Baada ya kukosekana kwa kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja, mchezaji fundi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Pacome Zouzoua ambaye alikosekana katika michezo ya kimataifa kwa maana CAF ya Champions League hatua robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye mikondo yote miwili, lakini pia akakosekana kwenye baadhi ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na kombe la CRDB Federation Cup. Hivyo Pacome Zouzoua anarejea na atakuwa sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kitakachoenda kucheza dhidi ya Tabora United leo katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi amethibitisha hiyo. Ameibuka na kusema kiungo wake Pacome Zouzoua yupo tayari kuanza kucheza leo Jumatano. Kuna uwezekano akampa nafasi, lakini inategemea na mazoezi ya mwisho. Mara ya mwisho Pacome kuonekana uwanjani akitumikia Yanga ilikuwa Machi 17 mwaka huu walipofungwa bao 2-1 na Azam FC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC uliochezwa uwanja wa Mkapa, na siku hiyo aliumia na kutolewa uwanjani. Akizungumza utayari wa Pacome kucheza mechi dhidi ya Tabora United, Gamondi amesema anaweza kuwepo kwa sababu hivi sasa ameanza kufanya mazoezi ya kawaida. Tutaangalia nini hasa atakionyesha na kama atakuwa na utayari basi anaweza kucheza leo. Kama tusingekuwa na mechi hii dhidi ya Tabora United, basi uhakika mechi ijayo ya ligi Mei 5 dhidi ya Mashujaa angeanza kucheza angalau kwa dakika 30. Ni maneno ya kocha Miguel Gamondi akiwapa imani mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa ujio wa Pacome Zouzoua ambaye alikosekana kwa kipindi kirefu. Alikosekana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia akakosekana kwenye baadhi ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na kombe la CRDB Federation Cup. Hivyo leo kuna uwezekano mkubwa wa Pacome kucheza dhidi ya Tabora United. Nini maoni yako juu ya ujio wa fundi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwenye michezo ambayo ameicheza, amekuwa na kiwango cha juu, amekuwa akitengeneza nafasi nyingi, amekuwa akifunga, hivyo ni mchezaji anayekubalika sana na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Tuandikie kwenye upande wa comments nini hasa unafurahishwa kukiona kwa Pacome Zouzoua, urejeo wake ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa baada ya kuumia kwa muda mrefu na kuendelea kutumikia majeraha hayo. Leo yupo uwanjani dhidi ya Tabora United. Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.